Unafanya kazi ya kuhusu wewe.
Ya Yanga.
Kama ambavyo nilisema kwenye mahojiano kabla ya mechi ile iliyopita ya Simba ambayo ilicheza Morocco, ni kwamba moja ya vitu vinavyoniburudisha sana sasa hivi, tukipata ama tusipate matokeo, ni kiwango ambacho timu zetu zinakionyesha. Na ukiangalia hata mechi ya Simba ya Morocco, yani tulifungwa tu kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu unaweza kuwa na matokeo yoyote. Hata mechi ya Yanga ilitoka draw kwa sababu mpira wa miguu unaweza kuwa na matokeo yoyote. Lakini ukweli ni kwamba viwango vya timu zetu vinafurahisha sana. Ni mambo mengi pamoja na uwekezaji wa taasisi binafsi ambao umeufanya. Shout out kwa GSM, shout out kwa Mo Dewji na wawekezaji wengine ambao wanawekeza kwa timu zetu, kwa mfano Azam, wanasaidia sana kuongeza ubora wa timu zetu na viwango vyao kwa ujumla. Kwa hivyo sisi kama serikali tukimwakilisha Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi yetu ni moja, kuhakikisha kwamba si serikali haiwi kipingamizi kwa namna moja ama nyingine. Sisi vyovyote vinavyohitajika ili kufanya timu zetu ziweze kufanya vizuri na mazingira yao yawe rahisi, tunafanya. Ndio majukumu ambayo tumepewa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kama unavyoona, Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwanamichezo na nambari moja, na yeye hana longolongo. Akisema bana, kila goli kwa hatua hii inatoka milioni 5, milioni 5. Kila goli kwa hatua hii inatoka milioni 10, milioni 10. Leo Simba wamechukua milioni 10 yao. Ni matumaini yangu kwamba Yanga watafunga zaidi, kwa sababu hapa ukatili wako ndio utajiri wako.
Mheshimiwa, tumeona tweet yako ukiandika kwamba Chama akitaka mechi anaifanya kweli kweli. Umevutiwa na mchezaji gani siku ya leo? Wengi wametupa karata zao kwa Ayubu.
Timu nzima imefanya vizuri, ilikuwa ni collective responsibility ya kuweka mchango, kila mtu ameweka mchango. Ukiniuliza mimi, nafikiri Ngoma amecheza vizuri sana, Chama ameiamua game, Ayubu amefanya saves nzuri sana, Che Malone amecheza vizuri sana pale katikati. Kila mtu alikuwa anaweka mchango wake kusema kweli. Kwa hivyo mimi nikiambiwa nichague mchezaji mmoja ni Ayubu kwa sababu amefanya saves ambazo zinaonekana kwa macho, lakini mchezaji aliyesababisha hasa tukaenda kupata magoli mawili alikuwa Chama, na kwa sababu mfungaji ni mmoja pia, Onana sio wa Manchester United, Onana wetu huyu. Kwa hivyo na yeye pia anastahili maua yake. Kwa hiyo timu imecheza kama timu, imefanya vizuri, kila mtu ametekeleza majukumu yake na imesababisha tupate ushindi huu smooth. Na kama tungekuwa na bahati au alikuwa na kula nne hivi, yani toke kipindi cha kwanza tu kabisa.
Okay, nafasi ya Yanga kesho kufuzu unaiona pia ama kushinda katika mchezo huu ili kupata alama 5 ambazo pia Simba anazo siku ya leo?
Yes, one game at a time, na naamini kwa kiwango cha Yanga sasa hivi sio timu ambayo inaweza kudharauliwa na timu yoyote. Na kama ambavyo nilisema, ukiangalia game iliyopita Yanga ilipiga hapa hapa, ilipiga na timu namba 1 ya Afrika. Hii game Simba imeikalisha timu namba 2 ya Afrika. Yale yale ninayokuambia kwamba viwango vyetu vinanifurahisha sana sasa hivi, na naamini sina wasiwasi na Dar es Salaam Young Africans kwamba kesho wanapata ushindi.
Na pia mahesabu yamekuwa baada mechi mbili zimesalia na.
Mheshimiwa.